Haleluya.
Amen, amen.
Nakuya tena mbele zenu. Hii ni muda wa baraka wa Mungu. Mungu alitujalia pumzi saa hii na sekunde hii, jina lake lipewe sifa.
Amen.
Yeah. Nakuya tena kuwaambia ndoto ambayo nilijaliwa Mungu kunionyesha. Hatutenda mbali sana. Ni ndoto fupi ila ina mambo mengi ndani yake.
Amen.
Amen. So hizi wiki, miezi iliyopita nililota kuwa paku mtoto amezaliwa. Sasa kuona mtoto alizaliwa, kuna alizaliwa kisha wakamkata mabawa. Jua alizaliwa alikuwa ni mtoto wa ajabu, alizaliwa na mabawa iko tayari kwa kuruka. So kisha nikasikia sauti nasema, anaanzia pale kwanza, mtoto alizaliwa, after kuzaliwa jua alikuwa na tayari mabawa iko tayari kuruka, wakakata ile mabawa wakamtupia mshimo, wakamfunga. Kisha nikaona huyo mtoto kwa hivyo alimkata mabawa, mabawa tena inaanza kuota, kuchomokea pale kwenye balikata mabawa. Kisha nikasikia watu wanasema, naamini ni wamalaika wa Mungu. Wakasema huyo mtoto tena mabawa inaanza ota. Kwa hiyo mara ya kwanza tulimkata mabawa, mara hii hatutamkata mabawa juu muda wake wa kutawala unakaribia fika. Kwa hiyo tufanye nguvu, tutoshe watu wetu, ili atakapoluka, atakapoharibu dunia, tuwe tushatosha watu wetu. Ndo ndoto nilota pale. So watu wa Mungu, hiyo ndoto ilikuwa fupi ba inamaanisha vitu mingi. Mimi kibinafsi nadhani naelewa kuwa huyo mtoto wa ajabu aliyezaliwa mabawa ni shetani mwenye yuko tayari kuruka kuangamiza dunia, ila akafupishwa wakamkata mabawa. Ila raundi hii watu, sauti kutoka mbingu ikasema hawatamkata mabawa juu muda wake umekaribia. Tuko katika siku za mwisho, tunakaribia muda wa kutawala, wa shetani kutawala.
Ndio.
So ngoja tusome kuhusu ile kusema Yesu atakapokuja chukua kanisa lake, ni nini nazuia yule mtoto asiruke? Ni kanisa la Mungu.
Amen.
Kanisa la Mungu likienda, watamwachilia, ataruka na atatawala.
Yeah.
So tusome Wathesalonike sura ya 2 mstari wa 7.
Wathesalonike wa pili,
Wathesalonike wa pili
sura ya pili, mstari wa 7.
mstari wa 7. Panasema hivi: maana ile siri ya kuasi hivi sasa inatenda kazi, lakini yuko aizuiaye sasa, hata atakapoondolewa, hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi ambaye Bwana Yesu atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake.
Amen.
Tufikishe ku 8.
Yeah.
Wathesalonike wa pili 7 mpaka ku mstari wa 8. Nasoma ile mstari wa 8.
Okay. Second Thessalonians chapter 2, verse 7 to 8. Nasema hivi, in the name of Jesus, for the Lord, for the secret power of lawlessness is already at work, but the one who now holds it back will continue to do so till he's taken out of the way. And then the lawless one will be revealed, whom the Lord Jesus will overthrow with the breath of his mouth and destroy by the splendor of his coming. Amen.
Amen. Amen. Ile siri
Yeah, uharibifu.
inatenda kazi sasa, ila yupo aye amzuiaye, manake Roho Mtakatifu ndo anamzuia
Yeah.
mpaka pale atakapoondolewa, mpaka pale Roho Mtakatifu atakapoondolewa duniani na watakatifu pamoja, ndipo atakapofunuliwa.
Amen. Amen.
Nasemaje juu ya hili?
Na njo ile unaona pale mwa ile ndoto juu njo ule muasi, ule mpinga Kristo, njo ule mtoto aliyezaliwa na alifungwa. Yani ni utendaji kazi wenye uko ila unafungwa kwa muda. Na pale kwenye anafungwa unaona mabawa inaanza ota na anaanza komala, ila inasemwa kuwa hawata mkata mabawa tena. Ni utendaji wa uovu wa Antikristo uko na komala duniani. Yani Antikristo uko na kusanya uwezo wake, shetani uko na kusanya uwezo wake duniani. Yani ile ufalme ya ile mnyama ile iko na kuwa na nguvu, iko napata nguvu zaidi na zaidi, ila Mungu hata ivunje ile nguvu, kwa sababu muda inafika yenye anapashwa tawala. Kutokana na Ufunuo, kutokana na kitabu ya Danieli, Ufunuo ya Danieli alipata, inaomba atawale. Kuna muda ambayo Mungu anasema yenye Antikristo atamwacha atawale. Sasa kwa hiyo muda njo yenye inakaribia sasa hivi, tunaingia ndani, tunaenda ingia ndani. Mungu hata muvunja uwezo, ijapokuwa muda wake unafika yenye inaomba atawale. Sasa Mungu anasema njo ile bado hajatawala, ila tayari nguvu zake zisakuwa nyingi.
Amen.
Yani njo ile
Na Biblia inasema hiyo siri inatenda kazi kwa siri.
njo ile siri yenye inatenda kazi. Kwa hiyo njo ile mabawa ya ule mtoto na ile kufungwa yake, ile kusema sauti zikasema mwa hiyo maono ya Mungu alipana kuwa hatutamvunja mabawa, acha tutoshe watu wetu, tutoshe, tufanye nguvu, tutoshe watu wetu, ili anaporuka, yani watu wetu wakuwa wamekwisha toka. Ili ni kumaanisha kuwa njo ile pia yenye Paulo alikuwa anaongelea pale, kuna mtu ambaye anamzuia, yani hawezi tawala na watu wa Mungu wako hapa. Inaomba watu wa Mungu, kanisa takatifu, hapana kanisa yote na wavuguvugu na mambo kadhaa, ni wale waaminifu watatoshewa, ndio wanaozuia watatoka, njo anatawala. Na njo Biblia inasema pale mu Wathesalonike wa pili mstari wa pili, I mean sura ya pili mstari wa 7.
Amen.
Yeah, amen.
Nashukuru kwa mchango wako.
Yeah.